Tulikuwa na kina Sat-B, tulikuwa na Fariazi, kulikuwa Lolilo. Sasa ukiona kipindi hichi kuna watoto wadogo wadogo ambao wanakuja, na mimi ni mtu ambaye nina miaka yangu kwenye mziki, nimeshajenga jina. Sasa siwezi nikasema mimi niingie tena kwenye mitandao nianzane na Drama T, Kirikou, ni wadogo zangu, so heshima yao inabidi iwe pale pale, na ndio kama unaona mimi sina zile changamoto kwa kusema watu ambao walikuwa waleta zile changamoto na ambao walikuwa wanasababisha mimi niingie kwenye ile changamoto walikuwa ni wakina Fizzo, wakina Sat-B, wakina nani, hao ndio watu ambao wanaweza kanifanya mimi nifanye changamoto tena za mzee baba. Burundi wasanii hawaingizi chochote, unanielewa? Yaani wasanii wa Burundi wanatoa kikubwa, wanaingiza kidogo, unanielewa? So ukimwona Sat-B yupo hadi sasa hivi, kwa sababu mi Sat-B ni mtoto ambaye ni mdogo wangu, ni ndugu yangu ambaye tunajuana tokea shule, unanielewa? Mimi na Sat-B ni wa ndugu moja hiyo, kwa sababu mama yake ni mama yangu, mama yangu ni mama yake. Mkituona mitandaoni tunarushana roho, na nyie endeni hivyo hivyo, unanielewa? So tunaenda na vibe.